Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza atafuatiwa na Mheshimiwa Mwanaisha Ngazi Ulenge. Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ili niweze kuchangia machache kuhusu hoja iliyo mezani ya bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, mipango tunaiweka katika fedha, lakini tunalenga katika kuleta maendeleo ya watu, maendeleo ya nchi, lakini pia na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Spika, mimi napenda kwanza kuongelea kuhusu barabara na nitakuwa na moja moja katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba inayojulikana hasa hasa kama Bukoba vijijini. Mheshimiwa Spika, tangu tupate uhuru tumekuwa tukilia kabisa kabisa ndani ya bunge hili. Napenda kuuliza serikali, ni kwa nini vilio vyetu tunavyolia hapa mmetuweka pembeni? Mheshimiwa Spika, halmashauri ya Bukoba inapakana na manispaa ya Bukoba, inapakana na Muleba Kusini, inapakana na Karagwe, inapakana na Misenyi. Yaani sisi tuko katikati, lakini hatuna barabara yoyote ambayo inatutoa ili tuweze twenda katika majimbo haya. Kwa muda mrefu sasa, ni miaka karibu 60 ya uhuru, hatujawahi kufikiriwa kupata barabara ya lami, Mheshimiwa Spika. Na sisi tunachangia katika uchumi. Tumelia kuhusu madaraja ya Kalebe, tumelia kuhusu vivuko Kyanyabasa na Kansinda. Tumesema sana ndani ya bunge hili kwamba jamani, sisi tumekosa nini? Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulifika kwenye kampeni kule Bukoba vijijini, ulisafiri mpaka kule Rubale, barabara uliopitia 2020 ndio hiyo hiyo ambayo utapitia 2025 kwenda kupiga kampeni. Hakuna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo ujifunge kibwebwe kwamba utakapokwenda kupiga kampeni katika jimbo la Bukoba vijijini, mjie barabara ni hizo hizo mlizopitia 2020 ndio hizo hizo mtapitia kwenda kupiga kampeni 2025. Mheshimiwa Spika, sasa niongee kuhusu elimu. Mheshimiwa Spika, mimi sina ubishi kwamba miundombinu ya elimu haijatengenezwa katika nchi yetu. Mashule yamejengwa na ni mazuri, yameremeta kama maua huko. Mimi nitaongea kuhusu dropout ambazo zinatokea katika shule ambazo tumejenga. Ukienda katika ripoti ya CAG, Mheshimiwa Spika, ya mwaka 19-20, 20-21, 21-22, ameongelea sana kuhusu dropout za wanafunzi. Watoto hawamalizi darasa la saba, watoto hawamalizi secondary school, hasa form 4. Na hizi dropout ziko katika mikoa ya pembezoni, ukienda Kigoma, ukienda Songwe, ukienda na maeneo mengine ya pembezoni, ziko dropout. Mimi nakuwa na wasiwasi, Mheshimiwa Spika, kwamba inawezekana serikali hamsomi taarifa ya CAG. Kama mngekuwa mmesoma mkaona jambo hili linalotunyemelea, Mheshimiwa Spika, lingekuwa limeanza kuchukuliwa hatua. Hatuwezi, nchi haiwezi kuwekeza kwa kiwango kikubwa na kwa pesa kubwa katika elimu, alafu tunakuwa na watoto wamalizi shule. Tunachotegemea huko mbele baada ya miaka 10 ni disaster, Mheshimiwa Spika. Watoto wetu nasa tumeenda hata juzi tumezunguka, Mheshimiwa Spika, tumeona shule za sekondari za wasichana nzuri tu zimejengwa, pesa imetolewa, hilo halina ubishi. Je, hawa watoto wanaokwenda kusoma wanamalizia? Tunachotegemea ni nini kama watoto wamalize? Pamoja na kujenga majengo mazuri, pamoja na kuweka hela yote hiyo, tunalenga nini? Tunataka watoto wamalize ili tufute ujinga, tusirudi kule tulikotoka. Kwa naomba serikali sasa mfuatilie taarifa ya CAG, muone ni kwa kiwango gani na ni kwa percentage gani watoto hawa hawamalizi shule, ili tuone kama kweli tuna malengo yetu yatatimizwa kwamba watoto watasoma, watamaliza na tutafuta ujinga katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba niongelee kuhusu madeni ya magereza. Tumekuwa tukipigania magereza kulipwa pesa zao za madeni. Hawa wana madeni kama maaskari wengine, wana madeni wanayodai serikalini kama ilivyo wa maaskari polisi, uhamiaji na hata jeshi, lakini hawa wamekuwa hawalipwi. Mheshimiwa Spika, mwezi Februari serikali ilipita kuhakiki madeni, wamehakiki madeni, lakini mpaka sasa hivi hawa askari magereza hawajalipwa. Na nikwambie Mheshimiwa Spika, hawa askari magereza wanalazimika wakati mwingine kutoa hela yao mfukoni kusafirisha wafungwa.
Yaani anasafirishwa mfungwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa pesa ya askari magereza, halafu hamwalipi. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kuwasemea, lakini serikali ichukue hatua. Muhakikishe kwamba hata hawa askari magereza muwaone kama askari wanafanya kazi kubwa ya kulinda wafungwa, wanateseka nao. Askari magereza mvua ikinyesha inamnyeshewa na mfungwa ananyeshewa. Umeona? Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa ya kulinda hawa watu na pia kuwapa mafunzo. Kwa hiyo muwalipe madeni yao, muwalipe stahili zao, ili nao wahakikishe kwamba sasa wanafurahia kazi zao wanazozifanya. Mheshimiwa Spika, nije kwa wazee. Siwezi kuacha kusemea wazee, maana tumezeeka, hakuna jinsi. Alafu ninyi vijana mnatuita wazee, hatujazeeka midomo. Midomo yetu inaongea. Kwa hiyo mtuache na sisi tuendelee kwa hawavumi, tunasema hatuvumi lakini tupo. Kwa hiyo sasa kuna sera ya afya ambayo inaongea kwamba wale watoto wa chini ya miaka 5 na wazee wanapaswa kutibiwa bure. Sawa, sera ipo, ukienda hospitali utakuta madirisha yapo. Je, ni kweli wazee wanapata huduma? Ni kwa nini sera hii haitungiwi sheria, Mheshimiwa Spika? Kunapaswa kuwa na sheria ya kumlinda mzee kwenye sera hizi, zisitungwe tu kisiasa siasa. Lazima kuwepo na sheria ambayo inasema huyu mzee atakaposhindwa kupata huduma ataenda wapi, ni kitu gani kinachomlinda? Kuwepo na sheria ambayo inasema huyu mtoa huduma asipotoa huduma huyu mzee aende wapi, au aishie tu. Maana wanakwenda madirisha yapo, wanafika madawa hamna, kwa hiyo analazimika kutoa pesa kwenda kununua fedha, lakini hawezi kumwajibisha mtu yoyote. Kama ni sera tunalinda hao watoto na tunalinda hata wazee, basi sera ziambatane na sheria yake. Na kwa muda mrefu tumekuwa tukisema kwa muda mrefu tulisema kwamba wazee wanastahili kupata pensheni ili tulinde hadhi yao ndani ya familia. Na Mheshimiwa Jenista, unakumbuka wakati ule ulikuwa kabisa champion wa jambo hili, sijui mambo yalishaishia wapi, kwamba tunapaswa kuhakikisha kwamba wazee wetu wanapata pensheni kidogo ambayo itawafanya wathaminiwe ndani ya familia. Kwa hiyo sasa kama tumelisha, lakini tunaomba pensheni, lakini pamoja na sheria ya sera ambayo mmetunga, ili kama wakikosa huduma waone mahali pa kufanya nini, mahali pa kukimbilia. Mheshimiwa Spika, nafikiri kwa leo nisiseme mengi, niliyokuwa nayo ni hayo, na uhakika mkiyachukua yataweza kusaidia. Ni maoni yangu personal, lakini yaweza kuwa ni maoni ya jumla. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.